Kiongozi wa upinzani nchini Senegal, Ousmane Sonko, sasa atawania urais wa nchi hiyo mwaka ujao baada ya mahakama kuu kuagiza jina lake kurejeshwa kwenye sajili ya wapiga kura. Jaji katika mahakama ya Dakar Alhamisi Disemba 14 mwaka huu ametoa uamuzi huo unaowiana na ule uliotolewa mwezi Oktoba na mahakama mjini Ziguinchor ambako Sonko alikuwa meya. Sonko ambaye anaendelea kutumikia kifungo cha gerezani aliondolewa kwenye daftari la wapiga kura baada ya mwezi Juni kuhukumiwa miaka 2 jela kwa madai ya kuwapotosha vijana kimaadili, huku kukishuhudiwa misururu ya maandamano yenye vurugu nchini humo. Kiongozi huyo wa upinzani sasa ana hadi Disemba 26 kuwasilisha stakabadhi zake za kugombea katika uchaguzi wa Februari mwaka 2024. Mmoja wa mawakili wake Cire Cledor amesema serikali inaweza ikakata rufaa uamuzi huo, lakini hilo halitazuia uamuzi wa hivi leo kutekelezwa mara moja. Sonko mwenye umri wa miaka 44 katika hukumu ya miaka 2 jela mwezi Juni hakuwepo mahakamani na alituhumu hukumu hiyo akisema ni njama ya kumzuia ili asiwanie katika uchaguzi ujao. Mwishoni mwa Julai, Sonko alikamatwa kwa mashtaka mengine ikiwa ni pamoja na kuchochea uasi, kujihusisha na uhalifu wa kigaidi na kuhatarisha usalama wa serikali, na tangu afungwe jela mara kwa mara amekuwa kwenye mgomo wa kula.